Mtoto wa Ishmaeli, mtoto wa Hajiri.
Ibrahimu mtoto wa Adi yule Ishmaeli yule walikuwa leo bi mkubwa yule kijakazi akafukuzwa akaenda jangwani. Alipoenda jangwani akasema sasa hapa ndio amekata tamaa, hapo ndio anaona hafe, lakini Bwana akamfumbua macho. Shetani alikuwa amemtia upofu, akaona kisima cha maji hapo, akanywa maji, akahudumiwa hivi na vile. Bado akina Eliya walilishwa na kunguru, bado Mungu alionekana kwa kina Yusufu, alionekana kwa kina Samson, alionekana kwa watu wengi walioweka tumaini kwa Mungu. Hata kama unajiona ni mwenye dhambi, sema Mungu nihurumie, niumbie neno la imani ndani yangu, nitembee katika imani, niwe mtu wa kukupendeza. Utaona imani yako na chenchi, utaziona baraka zinakuja. Hata wale ambao utazamii kuwaona watakutembelea, hao ndio watakuinua. Baraka zako ziko katika migongo ya watu, hao watakuja kukufanya kitu cha ajabu kupitia hao wanadamu. Baraka zako zinakwenda kuinuka. Simama umuone Mungu na Mungu ataonekana. Hebu soma kitabu cha Malaki 3 anzia mstari wa 7 hadi 11.
Anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mnanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwapo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu apewe sifa. Ahadi hii inawaelekea watakatifu. Ahadi hii inafunguka mbele zenu. Ila tu anasema, kwa nini mnaniibia? Ukasimama katika utakatifu kwa kile kidogo Bwana anakupa, Bwana ataiongeza imani yako. Kwa kile kidogo Bwana alichokuwa nacho alichokupatia, nawe ukamkumbuka Mola wako, anasema nitafungua milango, nitafungua milango ya baraka, nitafungua milango ya neema, nitafungua milango na madirisha, nawe utakwenda kubarikiwa, nawe maradhi yataonekana kwako. Nitaondoa magonjwa ya kila namna. Lakini magonjwa haya yataondoka kwa namna gani? Utakaposimama kwa imani, ukaliheshimu neno la Mungu, ukatembea na huyu Mungu aliye hai, ukaisikia, usikiapo sauti yake, mwanangu amka omba, ukaamka ukaomba, mwanangu ombea fulani, ukamwombea fulani, mwanangu fanya hivi. Anakujaribu katika vile vitu kwako, unaweza ukaona karaha. Baba, mbona nilipolala niliomba, lakini ikifika saa 6 nakwambia nyanyuka omba, kusudi la Mungu lipate kutimia. Unapokuwa mtii na mwaminifu kupitia imani hiyo ya kuitii sauti ya Mungu, Bwana anakwenda kufungua milango, Bwana anakwenda kufungua neema hii. Baba anakwenda kukuondolea maradhi, hata wale waliyepandikiza kitu kibaya ndani ya maungo yako inakwenda kuondoka, maana unajua mateso yanayokusibu, unajua uchawi uliorushiwa, unajua ya kwamba una amani. Mara ukilala unaona uko baharini, mara uko kwenye miti mikubwa, mara unajiona uko katika hali hii, mara unaona unafanya kitu cha ajabu na vitu usivyovijua. Hizo ni nguvu za giza, umerushiwa pasipo kujua, lakini kwa imani utaviondoa, kwa imani utamwita Mungu, kwa imani Bwana atakutetea, kwa imani Bwana atakufungua. Ukisimama katika imani utamwona Mungu. Ukisimama katika imani Bwana atakuvusha. Wengine hawajui kama watafika mwaka mpya, wamevunjika moyo, hadha na mateso, mwaka huu itakuwaje? Debe la mahindi limekuwa bei juu, ninaishi kwa sado tu. Bwana na muujiza juu yako, Bwana na tumaini jipya kwako, Bwana na makusudi mapya kwako. Isikilize sauti ya Mungu, msikilize Mungu aliye hai. Kwa nini unaweka uziwi ndani ya masikio? Naye anasema ukifungua masikio yako Bwana atakupa macho ya kiroho, utamwona Mungu anatenda, utamwona Mungu anajifunua. Maana hata kinachokusibu huna amani Kwa hilo mateso lukuki yamekubana, jaribu yamekubana, hebu rudi katika msalaba ili Mungu aliye hai aonekane kupitia njia ya imani. Magumu hayo na mateso hayo hayataonekana tena, na Mungu anakwenda kujifunua kwako. Ukisimama katika imani, baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Tusimame. Una msiba gani unayekusibu? Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umevunjika moyo? Kwa nini unaona sasa basi mimi ni hivi, sijui ndoa yangu itakuwaje, maana tangu nimeolewa na mapito magumu, sijui. Lakini nakwambia simama katika imani. Unaweza ukapita mbele tukaomba, ili Mungu sasa atie moyo mpya wa imani ndani yako. Mungu aweke sasa kitu kipya. Pita mbele hapa tuombe, na Mungu atakwenda kukubariki. Basi tutaimba wimbo huu, mimi ni mgeni, dunia napita, alafu tutakwenda kuweka mikononi mwa Mungu. Usiogope ujapopita katika uvuli wa mauti, uvuli wa mateso, Bwana yuko pamoja nawe. 311 wenye vitabu vya nyimbo za wokovu, twende tuimbe pamoja. Mimi ni mgeni, dunia napita, nijitafutie mali ya mbinguni, malaika wana nita mbinguni, sasa siyo nchi yangu tena. Bwana wangu, Bwana wangu Yesu,
Rafiki mwema,
nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wana nita mbinguni, sasa siyo nchi yangu tena. Yesu alikwenda mbinguni kwa Baba, nitamwamkia kwa mkono wangu, ananisubiri nifike langoni, sasa siyo nchi yangu tena. Bwana wangu, Bwana wangu Yesu,
rafiki mwema,
nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wana nita mbinguni, sasa siyo nchi yangu tena. Tutakuwa hai milele kwa Bwana, waliotakaswa huko wafurahi, wamsifu Mungu. Haleluya Bwana, sasa siyo nchi yangu tena.
Bwana wangu,
Bwana wangu Yesu, funika macho yako tafakari.
Mwema,
Nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wana nita mbinguni, sasa Akutie nguvu na kile unachokiona kiwezekani, Bwana anakwenda kukiondoa. Bwana anakwenda kutenda kitu katika maisha yako. Bwana